Praise our Lord Jesus Christ, fellow Christians. Leo ningetamani kuzungumza nawe kukuelewesha vile Mwenyezi Mungu hutenda kazi ndani ya maisha ya watu wake. Wakati unaacha njia zako na kuanza kumwamini Mungu, kuanza kutembea na Mungu, kuanza safari na Mungu, Mwenyezi Mungu hubadilisha vile na namna anavyofanya mambo yake kukuhusu kwa maisha yako. Kwamba utaweza kuona Mwenyezi Mungu anakutendea mambo yale usiyokuwa ukidhania kwamba anaweza kukutendea. Utaanza kuhisi Mungu anafanya vitendo kulingana na vile uliwaza, kulingana na vile ulitamani kufanya jambo ama kufanya kitu fulani. Unakuta Mwenyezi Mungu amepanga kitu kile kimeenda sambamba na matarajio yako, kimetendeka vile ulivyotarajia kitendeke. Kila hicho kitu kimepangika hata kabla wewe mwenyewe hujakipanga. Huyo ni Mungu anaanza kukutendea kazi. Therefore, mtu wa Mungu, jioni ya leo ningetamani kuja kwako na ujumbe kwamba tumtafute Mungu ili naye akaanze kututendea. Wakati ataanza kututendea, tutaishi katika uwepo wake, tutaishi mambo yetu yakiwa rahisi, tutaishi kwamba Mungu yupo nasi na anatutendea na kwamba ni Mungu wetu. Ila wakati tungali katika dunia tunafanya mambo ya dunia, bado tunajifurahisha na mambo ya dunia, Mwenyezi Mungu hawezi kututendea. Atatuachilia tuenende kwa akili zetu, kwa mawazo yetu, kwa mipango yetu. But I want to talk to you, fellow Christian. Do you know how sweet it is to walk with the Lord? It is so sweet that whenever you do anything, God gives a signature, God gives up an approval of everything you are doing. He knows you'll be at certain place at a certain time. Therefore, he arranges things, he aligns things towards you. Mungu huwa anafungua mifereji ya baraka kuja kwako, wala hautakosewa chochote, wala hautang'ang'ana, wala hautajisumbua. That is how sweet it is to walk with the Lord. The journey with the Lord is so sweet kwamba watu, wanadamu wenzako, marafiki, watu watakosa kukuelewa, wataanza kusema mtu huyu haeleweki, njia zake hazifahamiki. Utakuwa umeanza kutembea safari na Baba Mungu. It is so sweet and so adorable. Therefore, watu wa Mungu, tubadilishe njia zetu, tutubu, tumtafute Mungu ili akapate kudhihirika na kutembea nasi katika maisha yetu. Amina.